Jahazi TV.
Muhammad anatoa, haogopi kufukarika. Muhammad ni mkarimu, haogopi kwamba atakuwa maskini. Hawa wote mnaona wangu na nimepewa kwa kilima kimoja tu, wanakupendeza ndio wako, chukua. Mimi mwenyewe nikauliza, usinitanie, ngambia chukua, wachukua wako. Huyo ni mtume wetu Muhammad. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema kana Rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu. Ajwad yani jawad, jawad maana yake mkarimu, mtoaji. Alikuwa mkarimu wa watu, yani mkarimu kuliko watu wote. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani ule ukarimu unaongezeka maradufu. Nimesema sisi huwa tunaenda kinyume nyume na alivyo Mtume Muhammad. Ikiingia Ramadhani ule ubakhili huwa unaongezeka, unakaribia kufutari chini ya kitanda, jirani asikuone. Unakaribia kuwa bakhili maradufu kuliko ulivyokuwa kabla ya Ramadhani. Sasa Mtume alikuwa kinyume chake, Ramadhani ikiingia ule ukarimu unazidi. Wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadan hina yalqahu Jibril wa yudarisuhu alquran wa dhalika fi kulli layla fala rasulullahi hina yalqahu Jibril ajwadu min rihi almursala. Anasema kila usiku Jibril alikuwa anamsomesha na kumdurusisha, wanadurusu pamoja, muraja Quran. Na hii ni moja katika mambo yanayotufanya ndani ya Ramadhani tuwe tunaisoma sana Qur'ani na kuisikiliza sana Qur'an. Na hapa kuna vijana wetu wanatusalisha Qur'ani inashuka utafikiri kutoka katika majabali. Mwenyezi Mungu awaweke, awabariki na wazee wao awavishe taji siku ya Kiyama. Qur'ani unaisikia na kila ukisikia herufi moja unapata thawabu 10. Sasa unasikia juzu kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtume wake ule ukarimu unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Jibril kila usiku alikuwa akija akimsomesha Qur'an. Anasema baada ya mtume kuonana na Jibril, akitoka pale ajwadu min arrihi almursala, ni mkarimu kuliko zile pepo za mvua. Unajua kukitaka kunyesha unaona mawingu, alafu mawingu kuna upepo unavuma, ule upepo unasukuma yale maji, kila konde inapata. Ndo ukarimu ambao unapigiwa mfano wa Bwana Mtume kwamba kila mtu atafaidika na ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad. Hebu tuulize hali zetu, ukarimu wake Mtume na sisi ni vipi? Nikupeleke katika Qur'an kidogo, Suratul Munafiqun aya ya 10 mpaka ya 11, yani mwisho wa Suratul Munafiqun. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Hizi aya kila siku huwa tunazisikia hususan katika salatul Jumaa, ikisoma suratul Jumaa, soma suratul Munafiqun na ayat hizi. Tafsiri sio rasmi, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini isikushughulisheni mali yenu na watoto wenu na ibada. Dhikrillah, Alimamu Sha'rawi ana tafsiri yani an fardillah, mambo ya wajibu ya faradhi ya Mwenyezi Mungu yasikupiteni kwa sababu ya fitna ya mali na watoto. Katika Suratu Taghabun kuna aya inasema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika si lengine Mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni fitna, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ujira mkubwa. Kwa maana kwamba ukiwa na mali, mara nyingine unaweza ukawaona wanaoswali wote wapuuzi tu, wale wanasali hawana kitu, mimi nikaswali nimekosa nini? Ile jeuri ya mali inaweza ikakufanya ukamdharau mdogo na mkubwa, hata aliyekuzaa akawa hana nafasi. Fitna. Na ile fitna ya watoto inaweza ikakufanya wewe unahangaika tu, watu wanasema as-salatu khairun minan naum, wewe uko marikiti, hata sala hutaki. Ukiulizwa na waingia na wahangaikia watoto, naenda mbio kwa sababu ya watoto wangu. Ni wangapi katika sisi tunawahangaikia watoto kwa staili ya kumsahau Mwenyezi Mungu? Ndio maana akasema amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Sasa ikiwa ni mtihani, nini tufanye? Allah anasema wallahu indahu ajrun adhim. Kama wewe unafikiria katika mali na watoto ndio kutakupa kitu chochote, sahau hayo mambo, nenda kwa mipaka aliyokuwekea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye ujira mkubwa. Ujira gani? Zisikilize aya tulizozisoma za Suratul Munafiqun. Enye mlioamini, wasikushughulisheni watoto wenu na mali zenu mkaacha faradhi za Allah. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampata Mtume anasoma alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, akasema yaqulu ibnu adama mali mali. Maana ya alhaakumut takathur, yani umekuzubaisheni na kukushughulisheni wingi wa mali na watoto, mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka mkafa mkazikwa, hata zurtumul maqabir. Alipoisoma aya hii Mtume akamalizia na hadithi hii, yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu anasema pesa zangu, pesa zangu, mimi nina pesa, na pesa za kula mimi, watoto wangu, wajukuu wangu, vilembwe, vilembwekeza, mimi sina wasiwasi wote bwana. Maneno hayo unaweza ukayasikia kutoka katika kinywa cha mtu tajiri, mali mali, anasema mwanadamu pesa zangu, pesa zangu. Wa innama lahu min malihi thalath, Mtume anasema na hana chochote katika hizo mali zake isipokuwa mambo matatu tu. Hadithi amesimulia Imam Muslim, anasema huna katika mali yako isipokuwa mambo matatu. Asemaje? Ma akala fa amda, alichokila alafu akakimaliza kikapita, yani akaenda haja. Wa ma labisa fa abla, alichokivaa alafu kikaoza kikamalizika. Yani pia hata ukikivaa kama hakijaoza bado sio chako, unaweza ukaondoka sasa hivi akachukua mwingine. Mwanao, si unaliona joo langu la Kimoroko umelipenda, naweza nikafa sasa hivi mwanangu akaendelea kulivaa yeye zaidi kuliko nilivyovaa mimi. Kwa hiyo kile ulichokivaa mpaka uhakikishe kimepigiwa deki chooni au pahala popote pengine hakivaliki, hapo kinaweza kikawa sio chako. Ma akala fa amda au labisa fa abla au tasaddaqa faqtana, au kile alichokitolea sadaka hicho ndo anakifuga kinabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza conclusion ya hadith, wama siwa dhalika fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnas, visivyokuwa hivyo vitatu, alichokila, alichokivaa, alichokitoa sadaka, visivyokuwa hivyo vitatu ataviacha na yeye ataondoka, alowaachia ni watu wengine walio nyuma yako. Fikiria ni vingapi watu naviacha kwa watu. Labda mwenzetu wewe unajua kwamba mimi mwaka 2026 ndio nitakufa, lakini kama hujui siku yako ya kufa, vingi tu utaviacha. Kwa sababu unasema hii itanifaa mwakani, hii itanifaa siku fulani, ile siku hufiki. Kesho unaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toweni, Allah anasema sasa, tulizo waruzuku, na msitoe zote. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala mwenye huruma, anfiqu mimma, baadhi ya vile tulivyowaruzukuni, toeni baadhi, tena mutoe kabla ya kifo, kabla an yatia ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajazuriwa na malakul maut, toweni kabla, kwa sababu usipotoa utakuja kusema siku ya kifo chako, fayaqula rabbi, mola wangu, laula akhartani, mbona hunipi muda kidogo? Najua kufa ni faradhi, ni lazima, lakini naomba extra time, naomba muda kidogo. Ehe, muda wa nini? Ufanye nini? Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kuna hela nataka nizitoe, toe sadaka, toe zaka. Na hapa kilichokusudiwa ni zaka na sadaka zozote zingine, utoaji wowote ule umekusudiwa. Zaka ni faradhi, zaka ni lazima, umeshafika wakati wake, toa. Usije ukafika wakati wa kifo hujatoa, alafu unamuomba Mungu, sijatoa zaka. Ulikuwa unangoja nini? Sijatoa sadaka, mali ziko benki, mali ziko pahala fulani, mali ziko, naomba muda, akhirni ila ajalin qarib, nipe muda, nicheleweshe kwa muda mfupi. Fa asaddaqa wa akun min salihin, nikatoe sadaka niwe katika miongoni mwa waja wako wema. Allah atakujibu, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hakuna extra time. Yani muda ukifika, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, watu hawatochelewesha wala kuakhirisha. Umefika, umefika tu, hiyo nafasi upate. Sasa ndugu yangu, nafasi hiyo unayo sasa hivi, na aya hizi hatuwaambii matajiri ashabul malayin, tunawaambia wote Waislamu, kila mmoja anacho kadri ya kile alichopewa na Allah. Toa sadaka, usigoje siku ya kufa ndo ukababaika ukalalamika. Waumini hao waliokusudiwa hapa ni Waislamu waumini ambao ni mabakhili. Makafiri pia wana maneno kama hayo husema. Usemaje? Waandhiri nnasa yauma yatihimul adhabu fayaqul alladhina dhalamu anfusahum, wahofishe hawa watu. Andhiri nnasa yauma yatihimul adhab fayaqul, watasema alladhina dhalamu anfusahum, wale waliodhulumu nafsi zao. Angalia, rudi katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna innama yuakhiruhum liajali liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa andhiri an-nasa yawma yatihim al-'adhab fayaqulu alladhina dhalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi'i ar-rusul. Watamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi'i ar-rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wasakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha 'azizun dhu intiqam yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar wa tara al-mujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab hadha balaghun linnasi waliyundharu bih waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Wale watasema hivi na sisi tutasema hivi. Mungu asitujalie miongoni mwa wao wenye kujuta kama hivyo. Ikhwatal iman, Ramadhani inahitaji tuipokee vizuri, tuwalee watu, tuwajali wanyonge wasiojiweza. Jibu la mtu atakayekuwa anaomba kurudishwa duniani atoe sadaka, Allah atamwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hatocheleweshwa mtu roho yake utakapofika muda wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na yote mnayoyatenda Mwenyezi Mungu ana habari nayo. Ndugu zangu Waislamu, Aya hizi zinatufundisha kwamba sadaka ni kitu ghali mno, kwa sababu maiti haombi kitu chochote. Nasema limadha yakhtaru sadaqa, kwa nini asiombe kitu kingine chochote? Baada ya kutukana Allah kutuambia, kutukanya, kutuambia kwamba ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, akatupa kile kitakachokukuta baada wewe kukaidi amri za Allah na faradhi zake. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na mwenye kufanya hivyo akadharau faradhi za Allah kwa sababu ya mali na watoto, wenye kufanya hivyo hao ndio walokula hasara. Limadha? Kwa sababu ikhtaru ad-dunya al-faniya ala al-akhirati al-baqiya, ishtarau bisharif al-baqi al-khisis al-fani. Yani unapochagua kile chenye kuondoka ukakikataa kile chenye kubaki, si umepata hasara? Dunia itaondoka, akhera ndio itakayobaki. Kwa hiyo waliochagua dunia wamechagua kitu chenye kuondoka, waliochagua akhira wamechagua kitu kilichobaki. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, kwa sababu al-akhira baqiya, lakini dunia fania. Kwa hiyo umenunua kwa kitu chako ghali, asharif albaqi, kitukufu chenye kubaki, ukakifanya ni thamani ya kununua kitu gani? Alkhisisi alfani, kitu cha upuzi chenye kuondoka. Ndio mshairi akasema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina. Nguo ukiwa unaipenda sana, basi hata ikichanika unatafuta viraka unaibandika ili kila siku uendelee kuivaa. Kwa maana kwamba hii dunia hii huwa kila siku tunaiweka viraka, nguo mpya hii dunia hii nzuri tunaitia viraka. Viraka vyake sasa tunatoa wapi? Tunatoa kwenye nguo nyingine inaitwa akhira, dini. Tunaichana ile akhira yetu na dini yetu, tunabandika viraka vyake katika dunia. Tunasema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina, tunatia viraka dunia yetu kwa kuchana dini yetu. Fala dinun yabqa wala ma nuraqiuhu, matokeo yake hakutobaki dini wala hakutobaki kile tunachotia kiraka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahidi al-awwab an-natiq as-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'ani amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi al-ghalib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batuli, wa ala ammihim al-mu'azzamain inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammar al-Hamza wa Abi al-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha Fayyad Hawari Zubair Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'li bi fadlika kalimatay al-haqq wad-din. Allahumma a'li bi fadlika kalimatay al-haqq wad-din.
اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح. اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. واكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج الغزاة المسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. يصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم، لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Jahazi TV.